Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Leo tutakuwa na mwendelezo wa somo letu tuliloanza kujifunza, tunasema Yesu ni nani? Tumejifunza sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Leo nadhani itakuwa ni sehemu ya nne kwa wale wanaotufuatilia. Sisi tunapatikana Mlowa Barabarani, tupo na huduma ya PEFA Dodoma. Tufungue kitabu cha Mithali sura ya 8 na mstari wa 22. Tunajifunza Yesu ni hekima ya Mungu. Biblia inasema hivi: Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia, wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwapo chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla vilima nalizaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipothibitisha mbingu na alikuwepo. Nasikia hiyo ni hekima. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipoufanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi. Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Zingatia hapo kwenye stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Sura hii imeongea mambo mengi kuhusu hekima. Sasa huyu ni hekima, anasema alikuwepo kabla dunia haijaumbwa, alikuwepo kabla milima haijakuwepo, kabla bahari haijakuwepo, alikuwepo. Sasa ni nani? Ni huyu ni nani? Hebu fungua tena kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza inasema hivi Biblia, mstari wa kwanza: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kule kwenye Mithali sura ya 8 imesema alikuwa naye kama stadi wa kazi. Halafu hapa inasema hivi, hakuna kitu kilichofanyika kama yeye hakuwepo. Hebu ongeza Yohana tena nyingine sura ya 10, sura ya 14 mstari wa 8 inasema hivi: Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nawe siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Halafu tena mstari wa 7, 14 hiyo hiyo Yohana inasema, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Yesu ni hekima ya Mungu. Nikupe labda mfano gani ambao unaweza ukaweka wazi kidogo. Kwa mfano, wewe ni mwanadamu, unaitwa jina lako, lakini Ikitokea ukawa hauna mikono, utakuwa na jina lako ni mtu mzima, lakini hautaweza kufanya kazi yoyote. Sasa Yesu ndiyo kitendea kazi cha Mungu. Yesu amesema kwamba yeye alikuwa pamoja na Mungu kama fundi stadi, kama injinia aliyesomea mambo ya kudesign. Tunataka tutengeneze jengo, labda ghala au ukumbi ambao utaweza kuingiza watu 5,000. Tunataka jengo hilo liwe na mazingira salama. Tunataka jengo hilo liwe na paa ambalo hata jua likiwaka watu waliopo ndani hawatahisi jua, na mvua ikinyesha wasisikie. Lakini katika jengo hilo tunataka umeme salama. Katika jengo hilo pia tunataka mziki wake utakaokuwa humo ndani usiwaumize wasikilizaji. Sasa tunafanyaje ili tufanikiwe? Tunamtafuta fundi stadi wa hiyo kazi, ambaye tuseme engineer, si ndio? Anakuja kudesign jengo ni mita ngapi kulia, mita ngapi kushoto, mita ngapi juu, tutaweka nini na nini na nini ili tufikie mahitaji yetu. Sasa Mungu amemfanya Yesu kuwa fundi stadi. Sasa Yesu ndiye anayekuja anatoa plani kwamba hapa tunafanya hivi, mmepitisha tujenge hivi, lakini ili ifanikiwe inabidi iwe 1, 2, 3. Kwa hiyo Yesu yeye ndiye huwa anatoka kwa Mungu kwenda kutatua changamoto za wanadamu ambazo Mungu anataka zitatuliwe. Kwa hiyo Yesu ndiyo Mungu. Mungu akiwa kama Mungu Baba, bila mwana hafanyi kazi, bila Roho Mtakatifu hafanyi kazi. Anaposema iwe mvua, wakati anaongea inyeshe mvua, haraka Yesu kwa hekima, kwa Roho Mtakatifu anaenda kukifanya hicho kitu kiwe halisi. Kwa hiyo Yesu ndiyo mtendakazi wa Mungu katika vitendo. Jambo lolote ambalo utalitaka kutoka kwa Mungu, Mungu atamtuma Yesu, litathibitishwa na Roho Mtakatifu, hilo jambo linafanyika mara moja. Kwa kama ni hali ya maombi, hali ya uhitaji, kwa namna yoyote ile, Mungu anamtumia Yesu. Yesu ndiyo hekima ya Mungu, ndiyo ufundi stadi wa Mungu, ndiyo mbunifu wa Mungu. Jambo ambalo Mungu anataka kulifanya kwenye maisha yako, ndiyo maana alisema mtatoa mapepo kwa jina langu, kwa sababu jina la Yesu ndiyo lenye nguvu lililopewa mamlaka ya kumtisha shetani. Unaposema kwa jina la Yesu, haimwachii shetani hiari, inamuamrisha na kumtoa. Maana kile kinachotoka kwa jina la Yesu, toka shetani, hilo neno linalotoka ndani yako linatoka kwa Mungu. Ili Mungu alifanyie kazi, lazima useme kwa jina la Yesu, maana yeye ndiye anayefanya kazi. Naomba Mungu atujalie kuelewa hilo.
Mungu amemfanya Yesu kuwa muhuri wa barua. Ili tuthibitishe hili jambo limetoka kwa Mungu, lazima tuone Yesu kahusika. Maana Biblia inasema hivi, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kama ni mafundisho, kama ni maombezi, kama ni ufunuo, kama ni ndoto, mtu atakuja nayo aseme ametumwa na Mungu, tunaenda kuipima kwenye jina la Yesu. Sasa jina la Yesu limekaa katika kulithibitisha kwenye mafundisho. Huwezi kuchukua andiko moja ukalifanya hilo ndiyo limemaliza. Ndio maana Yesu alisema kazi uliyonituma nimemaliza. Kazi haikuwa moja. Kazi zilikuwa ni mafundisho mengi ambayo yalitakiwa watu wayajue. Fundisho moja labda naweza nikakwambia, Yesu alikuja kuambia wanadamu kwamba Mungu yupo. Lakini kama Mungu yupo, anataka nini na hataki nini? Kwa hiyo kama utasema umeota, umefunuliwa, unaombea, unahubiri, unafundisha, lazima mafundisho yako ili tujue kama yametoka kwa Mungu yanathibitishwa kwenye mafundisho ya Yesu. Maana Mungu Baba alishasema msikilizeni yeye, yani Yesu. Kwa hiyo Yesu ndiyo plana, ndiyo anayebuni vitu vya Mungu. Yesu ni nani? Yesu ndiyo anayeplani na kufanya kazi kwa usahihi zile alizoziagiza Mungu zifanyike ndani yako. Huyo ndiyo Yesu ambaye nilitaka leo umjue. Mungu akubariki, uwe na Jumapili njema. Haleluya.